Karibu tupeane zile tips za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku na kila saa, na kusihi tu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari hiyo ambayo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunakuhabarisha wewe mwana michezo, kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele, basi utakuwa hupitwi na habari zetu moto moto ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupasha wewe mwanamichezo mwenzetu, na kusitu basi uendelee kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Fauntain Gate, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambapo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. E bana, Simba umeendelea kujifua vilivyo kunako kiwanja cha Bunju na pale katika kile kiwanja cha KMC, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kupata ushindi wa pili mfululizo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Fauntain Gate umeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, na hivyo kocha Fadlu Davids amezamiria kufanya vizuri kila mchezo ama kila timu atakayokutana nayo basi iweze kupokea kipigo, na mazoezi ambayo wanaendelea nao ni mazoezi ya kufa mtu, kuhakikisha kwamba timu anayokutana nayo lazima aipelekee pumzi ya moto. Mazoezi yakiwa yamepamba moto kabisa katika viwanja vya Bunju pale Dar es Salaam pamoja na kule katika kiwanja cha KMC ambacho anakitumia Simba kama uwanja wa nyumbani katika msimu wa 24 na 25. Kocha Fadlu Davids ameonekana yuko serious kabisa na vijana wake ama na kikosi chake hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, akifanya mazoezi siku kwa mara tatu kwa siku, yani asubuhi, mchana na jioni, kuhakikisha kwamba anaandaa timu ya ushindani kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya Fauntain Gate ambao utachezwa katika dimba hilo la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. Leonel Ateba ameonekana kwenye mazoezi akifanya vizuri vizuri sana, na kocha Fadlu Davids ameendelea kumwagia sifa sifa, na Jumapili katika mchezo dhidi ya Fauntain Gate itakuwa ni mojawapo wa wachezaji ambao wataunda kile kikosi cha First 11 cha kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo huo wa Jumapili dhidi ya Fauntain Gate, mchezo ambao Simba wanarusha karata ya pili, ambapo ile karata ya kwanza waliweza kushinda katika uwanja huo huo wa Fauntain Gate kwa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Hivyo Simba wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo juu ya maandalizi ambayo wanafanya katika kiwanja hicho cha Bunju na pale katika kiwanja cha KMC pale Mwenge, kuhakikisha kwamba wanajifua vilivyo kuelekea mchezo wa Jumapili ambapo Simba watoka katika dimba lao hilo la KMC ambalo dimba lao la nyumbani kuwakaribisha Fauntain Gate katika mchezo huo ambao ni mchezo wa pili kwa Simba, ambao mchezo wa kwanza Simba walitoka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Fauntain Gate, mabao ya Che Malone Fondoh, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu. Ushindi ambao ulipatia Simba alama tatu muhimu ambazo zikawaweka juu ya msimamo, kwa sababu wana alama tatu na hawajapoteza mchezo wote, na alama tatu pamoja na mabao matatu na hawajaruhusu bao lolote. Basi hizi ni habari kutoka katika viwanja vya katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya maandalizi wanaoyafanya kabambe kuhakikisha kwamba ili waenda wanakwenda kuchukua pointi tatu zingine muhimu ili kufikisha pointi 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo wa kwanza walishinda na mchezo wa pili kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids anakiandaa kikosi kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo huo dhidi ya Fauntain Gate. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na jopo lake la ufundi wamezamiria msimu huu kufanya vizuri, wakiwa bize kabisa na mazoezi na wakiwapigisha wachezaji wake mazoezi ya kufa mtu, kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti kuelekea mchezo wa Kesho Jumapili dhidi ya Fauntain Gate, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambapo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani. Leonel Ateba yupo tayari kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo dhidi ya Fauntain Gate baada ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi sasa baada ya kibali chake sasa kutoka. Mchezo wa kwanza aliukosa kutokana na kibali kutoka TFF kilichelewa kufika, na hivyo sasa kibali cha nyota huyo Mkameruni ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya USM Alger ya nchini Nigeria, tayari kibali kimetoka na yupo tayari kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kesho Jumapili dhidi ya Fauntain Gate, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili sasa Afrika Mashariki na Kati, Simba wakirusha karata ya pili katika msimu wa 24 na 25 chini ya kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi. Basi wamezamiria kufanya makubwa msimu huu baada ya maandalizi kabambe ambao wanayafanya katika kiwanja cha KMC na pale Bunju kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema kuelekea mchezo huo wa Fauntain Gate siku ya kesho Jumapili katika dimba la KMC. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele. Pia gusa hiyo kialama cha kengele ambayo ni notification, itakufanya wewe uweze kupata habari zetu zozote ambazo tunaonyesha humu ndani katika habari zako za michezo na burudani. Basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele. Leo nikuletea tips juu ya mazoezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanajiandaa kuwavaa Fauntain Gate siku ya kesho Jumapili katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Fadlu Davids msimu huu hataki mchezo akiwa anawafua vijana wake vizuri kabisa, na Leonel Ateba yuko fiti baada ya vibali vyake kutoka, na hivyo yupo tayari kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Mchezo wa kwanza ambao utauanza ni siku ya kesho Jumapili dhidi ya Fauntain Gate, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. Hivyo kikosi cha Fadlu Davids kiko furu mkoko. Mchezaji ambaye atakosekana pengine ni Joshua Mutale ambaye alipata majeraha ya nyama za paja katika mchezo huo wa awali uliocheza hapo katika dimba la KMC dhidi ya Tabora United. Joshua Mutale alipata maumivu ya nyama za paja, hivyo hakuweza kumaliza mchezo huo dhidi ya Tabora United, na anasemekana kwa mujibu wa kocha Edwin Pagoba amesema kwamba Joshua Mutale atakaa nje takribani wiki 2 siku 14 kwa ajili ya kutibu majeraha yake, na baada ya hapo basi atarejea kiwanjani kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu yake hiyo mpya ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.